Story time, lakini kwenye hii story nitakupa darasa kidogo. Hasa kwa wewe ambaye unatumia bangili za labda bangili za madini, za mawe, ama unatumia pete ama vitu tu, haijalishi viwe unajua maana yake ama hujui. Nataka nikupe somo kidogo, okay? Sasa hapa unachokiona kuna bangili ambayo unaona hiyo rangi nyingi, ina mchanganyiko wa mawe mengi kwa ajili ya masuala ya biashara, pia mvuto, hasa inadili sana kuna masuala ya biashara kwa wafanya biashara sana. Lakini mbele pale unaona kama kuna bangili fulani ya chuichui, ile inaitwa Tiger Eye, lakini hii inaitwa bangili money magnetic. Unaweza ukagoogle pia ukaziangalia na kazi zake hivyo ukasoma, ama ukaingia hata ChatGPT huko ukazisoma vizuri ukazielewa kazi yake, okay? Lakini pia akaniomba manukato ama mafuta, aliniambia naomba mafuta tu pamoja na kitu cha kujiosha, sitaki mambo mengi. Nikamwambia okay, sasa ndio hivyo, hizo bangili mbili pamoja na hayo manukato na kasabuni kake. Sasa tuachane na hivyo. Kitu ambacho nilikuwa nataka hapa nifundishe, ukiwa na madini, mawe unatumia iwe kwa ajili ya upande wa kiroho, labda umeshaongea matakwa yako kupitia hivyo vitu, unatumia kiroho kwa matakwa yako, labda mvuto, sijui ulinzi, sijui nini, ama unavaa tu kama urembo. Jitahidi kufukiza, jitahidi kuzifukia pia chini ya ardhi, yani jitahidi kuziondolea nishati mbaya, kwa sababu waga zina tabia ya kuvuta nishati mbalimbali kulingana na mazingira ambayo unapita sehemu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza kuwa unajiona mzito, unaumwa, unapata pata ajali ama vitu vya ajabu, hujui shida ni nini, kumbe zilifyonza nguvu fulani kulingana na mazingira ambayo wewe mwenyewe ulikuwa huko unapita, ama labda ulipokea kwa mtu ambaye labda ana matatizo fulani fulani. Kwa hiyo wakati mwingine waga zina tabia ya kufyonza, kwa hiyo jitahidi kusafisha, jitahidi kuzisafisha hata kwa udi, kuzifukiza, hivyo kuzisemea maneno yako wewe ambayo unataka. Na pia jitahidi kuwa una tabia ya kujioshaosha mwili wako, labda hata kwa chumvi ama kwa kitu chochote kile ambacho kinasaidia kuondosha nishati mbaya. Kwa hiyo kwa leo nilitaka nishare na nyie hicho tu, na kama unapenda madarasa mengi ya kiroho usiache kusubscribe, lakini pia kulike kama umependa na kucomment chochote unachojisikia na kushare kwa watu wengine ambao unatamani wajifunze haya masomo.